Lakini tunaonya viongozi wote tuwe waangalifu na matamshi yetu isiwe ni ya kupotosha Wakenya. Tusichochee mambo ya uchochezi ya kuleta furugu, hatutaki Kenya. Tunataka amani. Tunajua naibu wa rais wa sasa ako na walinzi askari, tuliona kwa gazeti ikisemwa na Matiang'i, zaidi ya 276, 276 police officers. Mimi nakuomba naibu wa rais, ile ofisi Mungu atanipea next week, patia. Asante. Mimi asante sana. Mimi namuomba, kama unahofia maisha ya yeyote kwa nyumba yako, tafadhali wapatie askari wa kutosha, na kama hawatoshi, wewe bado ni umeajiriwa na serikali ya Kenya, uliza uongezewe, lakini usiweke nchi kwa hali ambayo si nzuri, ukidai na unajua sio ukweli ya kwamba familia yako imo hatarini. Umekuwa unamtusi mdosi wako kwa muda mrefu na bado uko kwa serikali. Hata nimekuona ukitoka cabinet, tuliona kwa runinga wiki 3 zilizopita, tunakuona ukienda airport kulaki mapresident wa nchi zingine kama makamu wa rais. Kama wewe huna usalama, nani Kenya atakuwa na usalama? Hakuna haja ya kuongea uongo sababu ya siasa. Sisi sote tukubali ile hawa wananchi watasema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu.